Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tena tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unagombania nafasi ya kwanza, yani wewe na mwingine unayemuona wa mwisho, wewe na wewe anakuona wa mwisho, lakini wote mnagombania nafasi ya kwanza. Nafasi, tunajifunza somo la ndoto, mtoto wa kwanza na wa mwisho, mtoto wa kwanza na wa mwisho, nafasi zao ni moja kwenye familia, kwenye maisha, kwenye familia, kwenye maisha. Ni lango, ni mfano wa wale walioko wanaowafuata, ni mfano wa wale wanaofuata. Mtoto wa kwanza ni mfano wanaofuata, mtoto wa mwisho ni mfano wa yule wa kwanza. Mwisho kutaka kujua yule wa kwanza alikuwa na mfano gani, utamuona yule mtoto wa mwisho naye ni mfano kwa mfano wa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ni mfano wa watoto wengine wote, ni lango kwa familia, ni mfano, ni ishara ya kufuata, kumfuata au kufuata kile ambacho ni kizuri cha Mwenyezi Mungu. Kama sio cha Mwenyezi Mungu usikifuate. Sikiliza, ukisoma watoto wa kwanza na tabia zao, watoto wa kwanza na tabia zao. Watoto wa kwanza wana tabia za kutokumsahau Mwenyezi Mungu, kusahau Mwenyezi Mungu, wenye kujisifia majina yao, wenye kujisifia majina yao na akili, wenye kujisifia akili zao na kuzitegemea. Mwenyezi Mungu anasema usizitegemee akili zako, zitumie akili zako ila usizitegemee akili zako. Mtumainie Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu, usizitegemee akili zako. Akili zako tumeruhusiwa kuzitumia. Ni watu wenye tabia za kuzitegemea akili zao. Ni watu ambao watoto wa kwanza na wa mwisho wengi sana sio wanapenda kushinda vilabuni, sio wanapenda kuishi wakiwa walevi. Ni watu ambao wapo vilabuni wengi na wenye kuzua magomvi na chuki na kelele, wenye kuzua magomvi na chuki na kelele. Watu wenye kuzani kila nafasi ambaye ni ya kwanza, mafanikio ambaye ni ya mtu mwingine ya kwanza ilibidi yawe ni yao. Ndio sababu huwa wana uwezo kuzua chuki, magomvi na kelele, wenye kuzua, wenye kuzusha, wenye kuzua, wenye kuzusha. Ni watoto ambao ni sawa na wachezaji, ni watoto ambao ni mabeki, wanatamani kila goli linalofungwa wangefunga wao. Ni watoto ambao kwa mfano wachezaji uwanjani, ni watoto ambao wao ni mabeki kwa wale wengine, ni wakabaji kwa wale kusaidia wale wengine, lakini huwa wanakuwa na wivu na chuki, wenye kuzua wivu na mizozo na migogoro kwa sababu ya mfungaji. Wanadhani kila mafanikio ambaye yanaweza kutokea ilibidi wafunge wao, kila goli linalotakiwa lifungwe huwa wanadhani wangetoka wao kwenye beki, wangefunga wao. Kwa maana hiyo hata mchezaji yule mfungaji asipofunga goli, wao wana tabia za chuki na ulalamikaji kwamba wamefanya vizuri huku kuanua mpira ambao ilibidi wafungwe, umeenda kule mbele, wafungaji eti wanashindwa kufunga. Wangekuwa wao huwa wanadhani wangefunga magoli. Kwa hiyo hata mtu mwingine akipata mafanikio wanadhani yale mafanikio yangekuwa ya kwao. Ni watu ambao wanajisifia, wenye kujisifia nguvu zao na akili zao, watu wenye kugombania nafasi, watu wenye kugombania, wasiopenda kupinduliwa kwenye nafasi zao, watu wenye chuki na kuzua huzuni. Kama hawapati huwa na chuki na huzuni. Kama hawapati huwa na chuki na huzuni, huwa na chuki na hasira na huzuni na kuzua magomvi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Mwenyezi Mungu, kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Kaini, akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa katika hatima Kaini akaleta mazao sadaka ya ardhi kwa Mwenyezi Mungu. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake kondoo, kwa sababu alikuwa mfugaji, walionona za wanyama kwa Bwana. Bwana akamkubali, akamtakabali sadaka ya Habili mdogo wake, nafasi ya kwanza na ya mwisho. Akamtakabali, akaikubali sadaka ya mdogo mtu, bali Kaini kaka mkubwa hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini mtoto wa kwanza akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, mtoto wa kwanza, kwa nini uso wako, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mafanikio, wenye tabia ya kugombea mafanikio yoyote anayepata mtu mwingine wakizani yalitakiwa yao ya kwao. Ana ghadhabu kwa sababu mdogo mtu ambaye kama ni wa mwisho amepata, yeye wa kwanza hakupata. Na kwa nini uso wako Mwenyezi Mungu anamuuliza umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Nimekwambia ni watu wenye tabia, watoto kwanza, wasiojali mambo ya Mwenyezi Mungu. Huwa wanajali mambo ya mila na majina yao na koo zao, wenye kutunza mila, tamaduni na koo zao, lakini wasiojali mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi inakuotea mlangoni naye inakutamani wewe, walakini unapaswa uishinde. Ni watu ambao Mungu huwa anawapa ushauri kwa sababu kwenye familia, kwenye maisha wao Mungu amewaweka kama wawe malango, wawe mfano kwa wengine, wawe mfano kwa wengine. Lakini wengi wao utawakuta vilabuni, wengi wao utawakuta wanalewa, sio kama wanapenda kulewa, ila kwa sababu ya mambo ambayo adui amewapiga mtama, adui amewaangusha kwa sababu anajua wakisimama hawa familia zao zitakaa vizuri. Watu wanayependa kutetea nafasi zao huku wakizua chuki na huzuni. Amesema hivi ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 43, Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu. Watu wanaweza kulimbikiza uchungu, ghadhabu na kulipiza visasi. Watu wanaweza kuzua uchungu, ghadhabu na kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi. Kwa nini? Kwa nini wengine wanapata wao hawapati? Nibariki babaye, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami baba yangu. Akasema, nduguye amekuja kwa hila akachukua baraka zako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa hakika, maana amejitia mahali pangu mara mbili. Esau huyo kaka mkubwa akamchukia mdogo wake huyo wa mwisho Yakobo kwa ajili ya yule mbaraka babaye aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, watu wenye kulimbikiza huzuni na chuki, siku za kumlilia baba yake zitakapotimia ndipo atakapomuua ndugu yake. Watu wenye kuzua mauaji, chuki, migogoro, ugomvi, watu wenye kelele, watu wenye kuzua kelele, magomvi, walalamikaji. Walalamikaji wengi sana wana tabia za ulalamikaji na kuzua magomvi na chuki, watoto wa kwanza na wa mwisho. Wengi hawatamani kuwa vilabuni, lakini wapo vilabuni kwa sababu ya kelele na kulalamika na chuki na magomvi, watu wenye kuzuazua magomvi na kelele. Rebeka akalifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwambia Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama katika habari za Esau ndugu yako anajifariji moyoni mwake, maana anakusudia kukua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, ondoka ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Hata ikigeuka ghadhabu ya ndugu yako akasahau uliyomtendea, ndipo nitakapopeleka kwako kukuchukua kutoka huko. Watu ambao wenye kulimbikiza uchungu, ghadhabu, kelele na kila magomvi, wa ulalamikaji, walalamikaji, wenye kudhani kila nafasi au kila baraka au kila mafanikio yanayoonekana kwa wengine ilibidi yao ya kwao. Sikiliza, unamhitaji Mungu, usimtegemee mwanadamu ili ubarikiwe. Mtegemee Mwenyezi Mungu ili akubariki. Sio mafanikio yako yako kwa fulani, mafanikio yako kwa Mwenyezi Mungu. Omba rehema, omba toba. Ukimkiri Yesu kinywa chako na Bwana na Mwokozi maisha yako, utaacha tabia hizo za kuangalia mafanikio ya watu wengine, ili na wewe ujue yale ya kwao ni yako na yako ni yako. Kwa jina la Yesu roho ikuachie, kwa jina la Yesu roho ikutoke. Achilia damu ya Yesu kwenye akili na ufahamu wako, upate kufunguka masikio na moyo wako, neno la Mungu lipate kwa sababu Mungu anakuwazia mwema, alikuumba kama mtoto wa kwanza. Kwa hiyo wewe ni lango, wewe ni mfano kwa wengine. Hujachelewa bado. Shetani usimwache akupige mgwala, asikuangushe, akuangushe. Kwa jina la Yesu, omba rehema, omba toba. Usiache subscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili yale Mungu yote nikujulia upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Adui isipate nafasi kushinda, kuwa na roho za chuki, ulalamikaji na kelele na kuzua magomvi kwenye familia yako, kwenye nchi, mahali popote. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia na wakati mwema. Amen.